Usijisahau msimamizi, tunazungumzia kitu kinachoamua mustakabali wa nchi, uchaguzi. Na uchaguzi, msimamizi, umeamua ama umeamua sisi tusifanye kazi zetu.
Naomba niseme muda wangu umeniishia. Kwa hiyo
Kwa hiyo fomu warudishe msimamizi.
sasa ninachotaka kusema ni hivi, maelekezo yangu kwa maandishi yako clear.
Ndio. Ndio.
Kama fomu ni halisi, sio halisi, nimeshawaambia. I'm not that competent authority kuzungumza hayo. Neno halisi si halisi nimeshazungumza na niliwaeleza. Mwende wapi? Kwa hiyo mzingatie kile nilichowaeleza.
Ofisi yako haitutumi sisi polisi. Ofisi yako ni ya kutupa sisi fomu tujaze tukurudishie. Swali, tukikurudishia fomu, ngoja.
Ulikuja na hoja inasema si halisi, ndio tuhuma zilizopo.
Ni hivi, mimi katibu wa mkoa, kama nilituhumu fomu yako sio sahihi, sio halisi, nikirudisha fomu yangu usipokee. Wagombea hawa wakirudisha fomu yao,
Na nimeweka clear katibu. Unajua katibu anataka tu maelezo mengi.
kuna fomu ya wagombea hawa hapa, wao ndio wenye haki, ndio walioomba wakailipia, wameilipia ili wairudishe.
Katibu,
Je, wairudishe ama wasirudishe? Ndio uamuzi wako tu.
barua yangu iko clear kwamba ukirudisha hapa iwe imethibitishwa ni clear, usikie na polisi.
Vyama vyote vinakwenda polisi kwenda kuthibitisha.
Wewe uliosema nimekupa fake.
No, my form. Don't take my form.
Yes.
Chukua fomu yao.
Wewe umesema wewe ndio ulinituhumu.
Don't take my form.
Wewe ndio umenituhumu.
Chukua fomu yao.
Mimi nilianza ya mambo.
Hapana, usitengeneze sababu ya kuwa jeopardize hawa wamama.
Kwani mkurugenzi anayerudisha fomu hapa kesho ni nani?
Unawaonea sana hawa wamama. Hawa wamama unawaonea sana hawa, unawatesa sana hawa wamama.
Mama akwenda polisi. Mama akwenda polisi.
Na ni aibu Moshi hapa Moshi kwa watu tuliosoma, unawatesa hawa wamama.
Anayerudisha fomu kesho ni nani? Si hao.
Wamekukosea nini? Kwa nini unawadhalilisha hawa mama namna hii mkurugenzi?
Jamani. Hivi huyo mama akwenda polisi?
Hawa hapa, hawa hapa.
Ni kosa kwenda polisi.
Nisikilize bwana.
Sasa swali
Lakini walikuwa wanamzungumzia nani?
Lakini kama unataka kitu cha uhalali mkurugenzi, shida iko wapi?
linakuja, unawatesa hivi, wamekukosea nini?
Kama wanataka kitu cha uhalali, shida iko wapi?
Wewe wakuletee fomu, nisikilize.
Kitu kama ni cha mimi si nimekupa. Mimi si nimekupa.
Sikiliza.
Wewe ukarudisha kwamba kitu sio halali.
Sikiliza. Sikiliza msimamizi.
Sikiliza mkurugenzi.
Msimamizi sikiliza.
Hebu mwache.
Msimamizi sikiliza. Wewe utaletewa fomu useme hii fomu siitambui au naitambua. Lakini kuanza kusema sitaipokea ina maana tayari umeshafanya maamuzi.
Exactly. Nimesema hivi mimi kwa sababu yes umeshaniambia kwamba wewe swali lingine.
Umefanya maamuzi sio? Okay, fine. Let it end there.
Kwa sasa ni hivi msimamizi, kesho hawa mama watarudisha fomu.
Sisi tutarudisha fomu.
Tunakuomba ngoja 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 ngoja.
Lakini kama haina uthibitisho wote wala usihangaike.
Usijali,
Nakwambiaje?
Kwa sababu
Tutarudisha fomu.
usijali kuhusu hiyo.
sitaipokea.
Basi wewe usiipokee.
Watarudisha.
Yes.
Sasa tunakuomba
Sitaipokea.
Sawa.
Huwezi kumtuhumu mtu ukamchafua alafu uje.
Nasema hivi, utaipokea utaipokea tutajua kesho.
Wewe utakataa tu
Exactly.
Yes.
kwa sababu ya maamuzi yako.
Umeisha. Sitaipokea.
Baada ya wao kurudisha fomu,
Jamani muda wangu umeisha.
Risiti hizo Belazi
Asanteni sana.
sikiliza basi, sikiliza.
Sikiliza, issue nyingine ambayo ilijitokeza.
ni risiti hiyo,
Atuache hiyo Basil bana, wewe acha hiyo
Imeisha.
imeshaisha risiti.
maneno. Risiti ambazo waliandikiwa hapa. Sawa. Kwanza hiyo explanation ya hizo aina mbili za risiti.
Yes.
Tunaomba clarification zake. Lakini risiti ambazo maafisa wako waliandika, nisikilize basi kwanza. Usio na haraka.
Anataka ufafanue. Ndio mwenyekiti ufafanue.
Ngoja basi.
Unasema aina mbili za risiti huko kwenye media. Yaani unatakiwa useme ni aina gani?
Nasema hivi, kuna moja ambayo iko kwenye kitabu na nyingine imekuwa printed kwenye kompyuta.
Yes.
Tuichukulie ni ipi halali?
Sasa hiyo ipi ambayo ni ipo kwenye kompyuta ni zipi hizo? Unazo?
Zipo.
Basi wasilisha mwenyekiti.
Naomba zile, naomba zile
Tunao kwa kichwa zote za Chadema umeziprint kwenye kompyuta, za CCM ni stakabadhi kabisa ya halmashauri
Basi tupe risiti.
Mwenyekiti, naomba nikwambie jambo moja. Wewe umepewa risiti ya aina gani?
ya kompyuta.
ya kompyuta.
Sasa aliyesema kwa aliyekuja kukwambia wewe hiyo ya kompyuta sio sahihi ni nani?
Na wewe nilikutumia na ushahidi huko hapa, ukaniambia kuna watu wanakuzunguka. Ni wewe uliniambia mwenyewe, ukaniambia kuna watu wanakuzunguka kwenye hiyo, na message ziko hapa na tumeshaziprint kama evidence pia kwamba halmashauri kuna watu wanakuzunguka.
Sawa, haya twende taratibu. Twende taratibu.
Wewe ndio umeniambia, sio mimi.
Wewe cha msingi sasa wasilisha hizo zote kwa maandishi niletee. Mimi nitakaa na wataalamu tuangalie kipi ni kipi. Lakini nishaongea hata na nani kwamba uko utata. Nishaongea na katibu. Utata kwamba zile zingine ni stakabadhi ambazo ni kama ile ya mahakama, zingine za mfumo. Nikamwambia mara nyingi beta ni hii hapa ambayo ni stakabadhi ya nani kama ile ya mahakama. Lakini ukitaka mimi nikupe majibu, wasilisheni hilo, mimi nikae na wataalamu tutoe majibu. Haina shida. Ila usiseme wewe unayo ulinitumia, umepata wapi?
Nipata wapi? Kwani zinapatikana wapi?
Do you mean it is real?
Inatolewa kwa siri kwani?
Mimi nimekuuliza concern. Mimi nilikuuliza nikakwambia hii na hii ni vipi mkuu? Ukaniambia da, hatari sana.
Jamani, ile ya form tumeandika iko vizuri.
Na naam.
Na hii iandike, mimi nakusubiri tu mwenyekiti. Tukujibu, tuache kuongea sana. Tukujibu.
Sio, unajua unafanya masihara kidogo ndugu yangu msimamizi.
Sio masiala, mimi sifanyi masiala.
Huu ni uchaguzi. This Tanzania. Yaani huu uchaguzi wa kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili ya Msigala na Kilawila.
Au maelekezo, sio kwa ajili ya maelekezo.
No. No. Ni mustakabali wa nchi.
Mwenyekiti, nimekuelewa ninachosema. Wasilisha hilo lalamiko kwa maandishi mara moja.
The final issue, receipt ya wagombea ubunge ya shilingi 50,000 imeandikwa ugombea udiwani. Unajua hilo?
Kwa nini?
Mwandishi wako aliandika.
Ndio maana nasema mambo yenu haya muyawasilishe tu, ni wajibu, tumalizane. Basi.
Msimamizi, hofu yetu kuna mambo yanayohusu,
Mambo yetu wakati anatoka ofisini kwako.
Wewe hapa mjini kila kitu kutoka ofisini kwangu bwana.
kuna mambo ya msimamizi, ndio msimamizi,
Mwacheni mambo yenu bwana. Hapa ni mjini bwana. Wewe unadhani hapa kijijini?
Na muhuri wako na signature yako.
Na muhuri wako upo.
Yaani nijaribie
Kwani wewe unashindwa kutengeneza muhuri wangu?
Msimamizi,
na mimi nagombea.
Mama anashindwa kutengeneza muhuri wako? Vipi bwana?
Nijiharibie na wakati nataka kugombea.
Kumbe ndio standing yako. Tumeelewa.
Yaani ni kwamba wewe kama una hoja wasilisha.
Tarehe 12 mwezi wa 8 wagombea wetu walichukua fomu za kugombea udiwani na ubunge, na mchakato wa kuzijaza ulianza mara moja, na kwa mujibu wa kanuni na taratibu ni kwamba siku 3 kabla ya siku ya uteuzi ni lazima wagombea wazirejeshe fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili ziweze kukaguliwa. Kama zina dosari basi waonyeshwe dosari ili wakazirekebishe, na kama hazina dosari basi wataambiwa ziko sahihi, wasubiri siku ya kurejesha zile fomu. Kwa hiyo sisi tulifanya hivyo juzi, Jumamosi tulikwenda kwenye ofisi za mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Moshi kwa ajili ya fomu zetu kwenda kukaguliwa. Baada ya kwenda tulifika pale tulikuta wenzetu wa vyama vingine wako pale, na chama tulichokuta pale ni NCCR Mageuzi. Wao ndio walianza kutuambia kwamba fomu tulizopewa inawezekana sio sahihi. Kwa hiyo walituonyesha tofauti ambayo ipo. Tulivyoangalia fomu za manispaa ya Moshi na fomu za halmashauri ya wilaya ya Moshi, tuligundua zina tofauti. Tofauti iliyopo ni kwamba fomu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi zina alama maalum kwa ndani ambayo wanaita watermark kwa ndani, ambayo inaonyesha hii ni mali ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Za wagombea wa vyama hivi NCCR na Chadema pamoja na ACT Wazalendo, hizo fomu zilikuwa zimefifia kiasi kwamba huwezi kuamini kwamba ni original ama la. Kwa hiyo tulichukua ile concern tukamwambia msimamizi wa uchaguzi kuhusu lile. Yeye alichosema ni kwamba anachojua, kwa sababu fomu alizitoa yeye, kwamba fomu zile ni sahihi. Lakini baada ya kushauriana na baadhi ya viongozi na tukakubaliana kwamba ni vema tukarejista hili swala kwa mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo tulimwandikia barua kuonyesha wasiwasi wetu, tukamwandikia barua mkurugenzi wa uchaguzi taifa kumuonyesha, kumwambia tuna wasiwasi na fomu zilizotolewa ili kuja kuweka kumbukumbu sawa sawa. Lakini pia tukafungua taarifa ya kituo cha polisi ili kuonyesha wasiwasi wetu, ili baadaye likitokea lolote la kutokea tuwe tumeshachukua hatua stahiki. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tumesha ripoti polisi na pia kwenye mamlaka husika, na wametuahidi kwamba wanalishughulikia. Lakini jana mchana kwenye mwendo wa saa 9 mkurugenzi huyo huyo ametuandikia barua ambaye baadaye nitaonyesha nakala yake kwamba kwa sababu tumetilia wasiwasi hizo fomu na kwa sababu tumeshatoa taarifa polisi, yeye amesema hata zipokea hizo fomu mpaka pale itakapothibitishwa na polisi kwamba hizo fomu ni halali ama la. Kimsingi sisi hatukumwandikia barua yeye atujibu, tulimwandikia mkurugenzi wa uchaguzi ambaye yeye ndiye alikuwa atujibu, lakini kwa mshangao yeye alikuwa nakala ilikuwa imeenda kwake, lakini msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Moshi na Vunjo akatujibu ile barua ambayo yeye si haikuwa ya kwake.
Na hawa wanaosema si sahihi wana ushahidi gani? Ikatolewa fomu ya jimbo la Moshi mjini ambayo inaonyesha kabisa Tofauti. Ile alama ya tume kwenye karatasi inaonekana, lakini za kwetu ziko faint kabisa. Hata ile page ya mwanzo ya kwetu inafutika kidogo. Lakini mwisho tukakubaliana na viongozi wetu wa mkoa twende tukahakiki fomu zetu, lakini tukatoe taarifa polisi. Jana tulikwenda kituo cha polisi kutoa taarifa hicho kilichojiri, na OCD alitupokea vizuri, tukatoa maelezo yetu. Tulipokuwa tunatoka polisi, katibu wa mkoa alipigiwa simu na msaidizi wa uchaguzi wa halmashauri ya Moshi kwamba ana barua zetu. Cha kusikitisha, barua ilikuwa imeandika kwamba fomu zetu hazitapokelewa, twende polisi, polisi wathibitishie wao kuwa hizo fomu ni sahihi, kwamba ndio original alizotoa. Kama chama tulijadiliana, lakini viongozi wetu wa mkoa walichukua hatua kumpigia mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kumweleza kilichojiri, na kibaya zaidi ile barua haikuandikwa kwake msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri, iliandikwa kwa mkurugenzi mkuu wa uchaguzi. Sasa hapo hizo sintofahamu ndizo zilizotuchanganya, na viongozi wangu wa mkoa naamini nimeongea nao na wamewapa kilichojiri. Leo tumekwenda tena kwa sababu tumegundua jambo jingine kwamba tumepewa risiti tofauti na walizopewa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tumepewa zile za kompyuta, lakini wao wamepewa stakabadhi ile halmashauri ya wilaya ya Moshi tofauti na za kwetu. Sasa tulipoihoji hiyo, wakatuomba tukutane nao saa 8.
Sisi ni wanawake na tuko imara. Tutaingia kwenye uchaguzi, tutapambana na tukishinda kwa haki atatutangaza. Hatubabaishwi, hatutishwi. Haki itatendeka na tutahakikisha tunapigania haki zetu mpaka tushinde. Maanake hivi vyote vinavyoendelea ni vitisho. Anafanya vitu kinyume kabisa na sheria. Tulikuwa tunaenda kwanza kuchukua risiti, akasema mitambo imeharibika. Lakini watu wengine wakienda kuchukua risiti alikuwa anawapa. Alituketisha pale kwa siku mbili. Baadaye akasema mitambo iko sawa. Akasema TTCL mfumo ulikuwa chini, lakini ilikuwa si kweli. Tumekuja kuchunguza baadaye, kulikuwa hamna shida yoyote. Yote hizi zilikuwa ni katika hizo figisu zake ambazo alikuwa anataka kutuzuia tusigombee, na ni kitu ambacho amekuwa akisema, nitahakikisha hawa hawatangazwi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa vitu vyote hivi amekuwa akifanya, inatupa sisi tafsiri tofauti. Maana ni kama vile anataka kutimiza yale aliyokuwa anayasema. Hata sisi ni binadamu, kwa hiyo tunaona kila anachokifanya vyote hivyo ni hila ili tusiweze kugombea. Lakini nikuhakikishie na niwahakikishie wananchi wa Moshi Vijijini, tutapambana mpaka tuhakikishe haki zetu tunazipata.
Kilichotokea ni kwamba siku ya Jumapili Chadema hawa wakiongozwa na huyu katibu walikuja hapa. Walivyokuja hapa walikuja na barua inayosema kwamba fomu walizopewa sio halisi. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana, wakasema wao wameandika barua, lazima wafanye nini? Waandike kwa sababu wana uhakika kama fomu walizopewa si halisi, si ndio? Mimi nikawaambia sawa, haina tatizo, lakini mimi ninachofahamu fomu hizo mlizopewa ni sawa sawa, hazina shida yoyote. Baada ya muda kidogo nikapigiwa simu na OCD kwamba kuna mashtaka yako polisi, kwa maana ya kwamba fomu nilizotoa ni fomu feki, sio halisi. Baada ya kusikiza maelezo ya polisi, nikaona hawa hawawezi kukubaliana na mimi tena, nikawajibu, nikawaandikia maandishi kwamba zile fomu ambazo mnasema si halisi, mimi sina uwezo wa kuzibaini kama fomu ni halisi au sio halisi. Wanaoweza kujua forgery nendeni wapi? Polisi. Na kwa maana hiyo hizo fomu zenu msiniletee tena mimi, kwa sababu siwezi kuwa na uhakika kama ni mmezifoji au ni za uhalisia. Baada ya majibu hayo ndio hizo vurugu sasa, kwamba tuwape majibu si tufanye nini, lakini kimsingi wamekuja na hoja wenyewe, nimewajibu, ndio hayo unaoona wana nani
Kikanuni labda mkurugenzi, kwamba wao wamekuwa na hiyo hofu, na je, wewe kwa nini usipokee fomu zao hapo kesho? Una hofu yoyote?
wao, kwani wao si ndio wamekwambia? Wamekwambia wamezichunguza, wamekuta sio halisi na kwamba hawakubaliani nazo. Kwa hiyo mimi nina sababu gani ya kuzikubali tena? Na mimi nikishatoa fomu sitoi mara mbili, nikishakupa mara moja inatosha. Ndio sheria ziko hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.